Vijana wangu hao.
Baada ya dakika 90 mpira umemalizika katika kiwanja cha Chole shule ya msingi. Pembeni yangu nipo na team coach wa Chole, tuzungumze naye. Tumeona baada ya dakika 90 wao ndio wenyeji wa mchezo huu, lakini wamepigwa bao 4-3. Bao 4-3 ni nyingi, na isitoshe bao 2 mmepata kwa penalti, moja ndio ambalo mmeweza kushinda. Tunaweza kusema wenzenu yote manne waliyapiga tu. Tuambie wageni wamefika na mabao yamekuwa hayo, kwa nini?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama japokuwa tumeruhusu magoli mengi. Kwanza tu pia niwashukuru wapinzani wetu walikuwa bora kwa kuweza kupata hizo pointi na kufunga magoli matatu na kuchukua pointi 3 na magoli 4. Ndio.
Umeona makosa yako wapi katika timu yako?
Makosa vijana tumewaelekeza vizuri, lakini wapinzani wetu tu walikuja vizuri. Kwa hakuna makosa, ndio hali ya mchezo na wamepata pointi 3. Kwa hiyo tutajipanga dhidi ya mechi inayokuja tuchukue pointi 3 na sisi.
Neno moja kwa vijana wako wa Chole.
Vijana wangu kwamba tuelekeze tu kwamba sasa hivi mpira umebadilika tofauti na zamani. Sasa hivi mpira pia umegeuka kuwa ajira. Kwa hiyo maana yake tutazidi kuwa train kuwa bora ili kwamba wawezekana kuonekana. Mipira ya zamani ilikuwa inachezwa tofauti. Sasa hivi kama ambavyo unaona leo wamecheza na watu wamekuja kuwaona na waandishi wa habari. Kwa maana yake mpira umebadilika. Wajitahidi wacheze vizuri, unaweza wakabadilisha kutoka kuwa burudani kwa ajira.
Neno moja kwa timu ya Bweni ambayo wametoka Bweni na wamekuja Chole na wamechukua pointi 3.
Sisi tuwapongeze kwanza, wamekuja kutembelea vijana wenzetu na kuja kucheza mpira na wamechukua pointi zote 3 na magoli 4. Hiko ndio tunachowapongeza na sisi tutajipanga tukarudishe kwao.
Asante sana.
Mimi nikushukuru.
Ubarikiwe. Sasa hivi tunazungumza na kapteni wa timu ya Chole. Mambo?
Fresh, inakuwaje?
Safi. Naona leo mabao mengi mmeruhusu, mabao 4, mawili mmepata kwa penalty, moja ndio mmeweza kushinda. Tuambie wapi umeona kama wewe timu kapteni, wapi ambapo palikuwa na makosa makubwa?
Mimi naona kwamba kwa kocha wetu tu ambaye aliyetukosti, kwa mimi ninavyoona, kwa sababu kila mtu na uonaji wake. Kwa mimi naona kwamba kocha ndiye aliyetukosti. Sababu kocha huwezi kumkuta kupanisha timu mbele, hamna forward hata mmoja ambaye ule forward ambaye mnamtegemea hata kufunga. Umeshaona? Alafu baadaye huwezi kwenda, watu washachoka tena muda ule, huwezi kwenda kutia watu ambao ili mradi tu unatia watu ili mradi tu. Na ndio maana tukafunga magoli ya kizembe kama yale.
Unamwambia nini coach kwa kuwaharibu?
Kwa kocha uharibu ni hali ya mchezo tunajua, na kama ni hali ya mchezo. Kwa hiyo natamani tutaendelea vizuri, tutaendelea kujipanga. Zipo mechi nyingine tunaweza kufanya vizuri. Hii moja kuharibu sio shida sana.
Neno moja kwa wapinzani wenu.
Wapinzani wangu mimi naomba wako vizuri sana, wamejitahidi sana kucheza mpira. Angaa sisi tumeonekana si kidogo wakubwa kidogo, ili mradi tu ndio hamna watoto ambao kutoka wao. Wamecheza vizuri sana. Hata mimi mwenyewe nimependa sana jinsi walivyocheza.
Asante sana.
Asante.
Ubarikiwe. Shukrani.
Sasa hivi napiga story na vijana wa Bweni baada ya kupata ushindi wa bao 4 bila ya penati. Na kwa upande wa Chole walipata bao 3, lakini 2 zilikuwa za penati, moja ndio aliweza kucheza. Pembeni yangu nipo na kocha Nabi, atazungumza kidogo furaha yake baada ya ushindi.
All in all, kwanza nashukuru tumeanza mpira taratibu sana, tulikuwa ugenini, lakini nashukuru matokeo yamekuwa upande wetu. Vijana wamepambana sana, mechi ilikuwa tafu, lakini kutokana na mbinu ambazo nimezielekeza nashukuru wamenisikia. Tumetengeneza nafasi clear nyingi tu, lakini nafasi tatu ndo zilikuwa za wazi zaidi na tukapata ushindi wa magoli hayo 4. Na kama tunavyoona hawa vijana wangu ni wadogo sana, wote ni wanafunzi. Wote ni wanafunzi. Wote ni wanafunzi, watoto wadogo, ni kwa maana shule hawa wote ni wanatoka shule tofauti tofauti, kwa maana ni wanafunzi. Mtu mmoja tu au mmoja tu mchezaji wangu ambaye anawapa uzoefu hawa wadogo zake ni kwa maana ya teacher wake pia Mgogo. Lakini nashukuru timu inacheza vizuri kwenye maelekezo yangu. Tuko ugenini lakini wamepambana vile tulivyoweza kupambana. Wana nguvu tuliokuja kupambana nao. Si unajua wanafanya kazi za bahari, lakini tumepata matokeo. Nashukuru alhamdulillah.
Hongereni sana. Makofi makofi. Baada ya kuzungumza na timu kochi kama kocha alivyosema, katika wanafunzi hawa anaowasimamia waliokuwa chini ya umri wa miaka 20, yuko na mmoja wa walimu wa Bweni Sekondari ambao anawasimamia watoto hawa kuwapa uzoefu. Habari yako?
Asante. Nashukuru kwanza, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushinda mechi hii, na nimshukuru vijana wangu wamefanya vizuri. Mechi ilikuwa ngumu, lakini kikweli wameonyesha uzoefu, training tuliyotoa wameifanyia kazi. Tunashukuru hivyo tumemaliza salama. Basi ni sehemu ya mchezo.
Shukrani sana. Meneja, tunamkaribisha meneja. Makofi kwa meneja. Meneja, karibu kwa uwapongeze tu vijana wako kwa kupata ushindi wa bao 4 kutoka Bweni hadi Utende.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mchezo salama, kwa kumaliza salama, na kile ambacho nilikuwa ninakitarajia nimekipata. Kuna wapongeza wote ambao wachezaji waliocheza na ambao hawakucheza wapo nje na viongozi wote kwa jumla. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, kilichobakia ni kujipanga na mechi zijazo.
Asante sana. Mchezaji mmoja awakilishe wachezaji wenzake. Makofi mengi kwanza kabla hajaja. Apigiwe makofi. Mambo.
Poa, fresh.
Hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Neno moja kwa wachezaji wenzako.
Kwanza nashukuru kocha na viongozi wote kwa sababu kuanzia mwanzo wa safari mpaka tulipofika. Kisha nashukuru wachezaji wenzangu kwa pamoja tumeshirikiana, tumepata ushindi. Japokuwa dogo la refa hakuwa kwetu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa magoli 4-3. Tunarudi nyumbani kwa kishindo. Tuna furaha sana.
Watoto wa Sinkumbi. Hayo ndiyo matokeo ya baada ya dakika 90. Kama tumeona, tumefanya mahojiano kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Tuliona mbwembwe za timu zote mbili, lakini dakika 90 ndizo zilizoongea matokeo halisi. Watoto wa Bweni wametoka Bweni hadi Kilindoni na kufika Chole, nauli zao hazikufeli. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa ushindi wa bao 4 na pointi 3. Mungu awabariki. Endelea kuangalia Haswa TV. Hadija Waziri.
Tunachinja, yani leo tunachinja.